Lakini pia jambo lingine, huyu mwanao anayejua Kiingereza, Qur'ani anajua na kuswali anajua, hana muda wa kwenda chuoni kwa sababu anachelewa kutolewa. Ndio tunapogombana hapa kwamba awe na muda, muda afanye nini? Awe nao. Hizo shule za Kiislamu hizi, mbona mtu anasoma miaka 7 akimaliza hata juzuu amma hajui? Inakuwaje shule hiyo? Hapo tutaposhangazwa sisi. Shule ya Kiislamu amemaliza geography, majibu ya kijaza anajua, sayansi anajua, tena mtaalamu, ana kipaji. Hii juzuu amma inakosa vipaji kwa nini? Watu wa vipaji wakosekana. Sasa kule ikiwa amefeli, kazi yake kupiga walimu, mara alivunja kioo cha gari ya mwalimu mkuu, sio ndio unaletwa wewe chuoni, basi huyu asikii. Yani wewe kama vile unakuja wanaletewa umfanyie ruqya, huyu asikii, yani mwalimu pia alivunja, hata jela ya watoto pia alipelekwa, hana adabu. Bora akae hapa chuoni, huyu sasa atakufaa, hanifai hanifai. Huyu bora umpeleke dukani kwako atafaa, lakini hapa hatafaa. Sasa tusijalie kwamba mtu mpaka afeli huko, ashafanya matukio huko ndio amleta. Dini pia inataka watu wenye akili kuliko mnavyodhania. Hesabu za mirathi katika Uislamu hazikosei, hakibaki kitu. Imekaa hivyo hivyo hesabu hiyo, hakuna mtu anayejua kuliko Uislamu ulivyoweka nidhamu hiyo. Hakibaki kitu, watu wakigaiwa huwa hakibaki kitu. Ndio Uislamu ulivyo hesabu zake. Sasa watu wanaovunja vioo vya magari watajua hesabu hizo. Wakuzeni watoto na fanyeni wakfu. Wallahi kuna watu za watoto wao wakfu kwa ajili ya dini, atumikie Uislamu. Waonaje ukamlea we, una uwezo, mali unazo, una watoto sita saba, chagua basi hao wengine wasome dini pia. Kama una hela jenga msikiti na mwanao awe shehe katika msikiti, mnunulie vitabu asomeshe. Je, kesho akisoma dini akawa anaweza kuwaswalisha watu, anaweza kuwahutubia watu, anafanya muhadhara, anatoa fatwa, na wewe uko baba umefanya jambo lile halikupendezi, na anakuelekeza mzee wangu, hiki tufanye hivi, chagueni basi hata mtoto mmoja kwenye familia wahami hii dini. Si hivyo sasa atapata nafasi ya kwenda kusoma, alafu huko atakutana na mambo mengine na hakuna kitu kilichotangulia kwenye itikadi yake ya dini. Ulimpeleka akasome sayansi, akirudi hapa ameritadi. Nakwambia baba, mimi naona kwamba kwani Mungu asai nani? Safari yote ulioendea kuja na jawabu hii. Kwani adhabu hii ya kaburi, mbona mtu tukimfukua tunamkuta vile vile? Ndio tutapata watu wa namna hiyo sasa. Tutapata watu wa namna hiyo.